Kama tulikuwa tuna umeme megawati 1600, tutaenda kuongeza megawati 2000 mpya hazina matumizi, na tulikuwa tuna bakaa ziada ya megawati 100. Maana yake sisi tunaweza tukauza umeme tukauzia Wakenya huku. Matokeo yake unasema tunataka tuchimbe bomba la gesi tuwapelekee Kenya. Badala tumalize ile ngoma pale tuwauzie umeme, kwa sababu wanachokitaka si ugesi wale, wanataka umeme, kwa sababu gesi watakwenda pia kutumia kutengeneza nini? Umeme. Kwa nini tusiwapelekee umeme, a finished product ambao bei yake itakuwa juu? Halafu unasema tukapeleke gesi, hiyo gesi sio yetu. Kwa nagundua kuna mtu anataka mradi wa ujenzi. Kwenye mradi wa ujenzi nafikiri mnanielewa. Kwa nini tusiuze umeme? Gesi sio yetu kwa sababu hatukuchimba sisi. Gesi imechimbwa na makampuni kule. Na mimi nawaambia nini kama viongozi hapa? Magufuli sikatuambia. Unajua kwa nini mimi gesi sina mzuka nayo? Ni kwa sababu ile gesi sio ya kwetu. Na ndio maana lile bomba lilipojengwa mpaka tunavyozungumza linasukuma gesi 25% ya uwezo wa bomba, kwa sababu hiyo gesi pia ni very expensive. Bora tukomae na bwawa letu pale, umeme utakuwa wa uhakika wa kwetu, na tutakuwa na kitu cha kumwambia mwenye gesi, umeme najitosheleza, sitaki gesi yako, ukitaka shusha bei. If you don't have something on the table, you can't negotiate. Kama huna kitu mkononi umeshika, huwezi kujadiliana na mtu. Unajadiliana kwa lipi? Kwa lipi? Hauna, halipo. Wewe unatakiwa upokee tu maelekezo. Kwa maana hiyo, bwawa linaendelea, lakini tuendelee kumwombea Mungu rais wetu, viongozi wetu, kwamba kwa namna yoyote ibilisi asiingie hapo katikati, tukasikia stori na soga kuhusu lile bwawa.
Tumegusia pia swala la ujenzi wa bomba la kusafirishia gesi kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa. Huu ni mradi wa muda mrefu. Tunashukuru leo tumeweka kidole na kilichobaki ni utekelezaji, tutakwenda kusimamia. Masuala mengine ni masuala ya kawaida ambayo tumezungumza na tumejadiliana kuhusu masuala ya ushirikiano kimataifa, hususan namna ya kujiimarisha au kuimarisha jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ikiwemo kuzihimiza nchi wanachama kulipa michango yake. Hili nalo ni jambo ambalo linatusumbua kidogo ndani ya jumuiya. Kwa hiyo nalo tumesema tuhimizane tulipe michango ili jumuiya iweze kusimama vizuri. Lakini pia kuna masuala mengine ya mipakani ameyazungumza, na masuala mengine madogo madogo ambayo tume zetu zitakwenda kukaa na kuyafanyia kazi. Mwisho ni kwa taarifa yenu waandishi wa habari kwamba mwaka huu ifikapo mwezi wa 12 Disemba, Tanzania tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Na hivyo nimetoa mwaliko rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta awe mgeni rasmi katika maadhimisho yale ya miaka 60 ya uhuru wetu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo mpaka sasa hivi tumezungumza na kakangu, na kweli nataka niseme mimi na ujumbe wangu tunajihisi tuko nyumbani.
Asante.
Asanteni sana. Asante sana.